Zuberi Mohamed Kuchauka atafuatiwa na Mheshimiwa Mbaraka Dau Kitwana. Mheshimiwa Musa Bakari Mbaruk ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi nitoe mchango wangu kwenye wizara hii. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi jioni hii na mimi kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nimshukuru sana, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile kitendo alichokifanya jana cha kurudisha imani kwa wananchi kwenye mapambano haya makubwa. Mheshimiwa Rais, kwa kweli jambo hili amefanya jambo kubwa sana, kwa sababu baada ya kusema hayo, vile vile naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, usikatishwe tamaa na hawa watu wa askari wetu wachache waasi walioamua kukimbia vita na kujificha vichochoroni. Hawa watu wameondoka kwenye uwanja wa vita na nyumbani hawajarudi, na wanajua wakirudi nyumbani watakosa maelezo, wameamua kukaa uchochoroni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa watu tukatisha tamaa, sisi tusonge mbele. Wanajeshi wengine wapo tena ni wengi, jeshi imara, tunakuunga mkono sana. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na manaibu mawaziri wote wawili, lakini shukrani za pekee ziwaendee watendaji wote kwenye wizara hii, kwani mafanikio haya yanayoonekana kwenye wizara hii ni kwa umoja wao, kuanzia waziri, naibu waziri na makatibu wakuu. Hili jambo lisingeweza kufanikiwa kama hapo lilipofikia ni kutokana na umoja uliopo kwenye wizara hii. Na maoni yangu kwenye hotuba hii, naiomba serikali kuzingatia yale yote ambayo yameelezwa na kamati yetu, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati hii. Kwa hiyo yale yote ambayo wajumbe tumeyadadavua na kuyaleta kwenu, tunaomba serikali myazingatie sana, ili lengo la Mheshimiwa Rais la kuiona Tanzania yenye uchumi wa kati liweze kukamilika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo hapa naomba nilichangie kwa kusisitiza. Sera yetu ya kitaifa ni kuiunganisha mikoa na makao makuu ya mikoa nchini na barabara za kuunganisha nchi jirani. Ni jambo jema, ni jambo zuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishauri serikali. Ziko barabara zinazounganisha makao makuu ya wilaya zetu na mikoa. Hizi barabara nazo hebu tujaribu kuzitupia macho. Barabara hizi ni muhimu sana kwa jamii yetu. Barabara hizi ndizo zinazowezesha wakulima wetu au wananchi wetu kwa ujumla kuweza kuhamisha mazao yao ya kuyapeleka kwenye masoko. Leo mazao mengi ya wakulima yanakwama au yanaharibika njiani kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ni kweli tunakwenda kutengeneza barabara za kuunganisha mikoa yetu, lakini je, hizi barabara zinazounganisha makao makuu ya wilaya na mikoa, ambazo ndizo barabara ambazo zinaleta mazao kwenye hizi barabara kuu, tunaziweka kwenye nafasi gani? Mheshimiwa, hapa nitoe mfano. Sisi wilaya ya Liwale tunazalisha korosho zaidi ya tani 17,000 kwa mwaka, lakini mwaka huu zaidi ya kilo 800 zimeshindwa kufikia masoko, na hizo tani 16,000 zilizobaki tumekwenda kuziuza kwa bei hasara, kwa sababu hakuna mfanyabiashara ambaye yuko tayari kwenda kununua korosho kwa bei yenye maslahi kwa Liwale, kwa sababu anajua ni namna gani shida atakayoipata kwenye kuzihamisha zile korosho kuzileta kwenye barabara kuu. Kwa hiyo muone namna gani wakulima wetu wanavyohangaika na kupata bei za chini kwa sababu tu ya ubovu wa barabara. Leo napolizungumza hili, Liwale kuna tani 800 za korosho za msimu uliopita. Leo tunaingia kwenye msimu wa ufuta, lakini bado kuna korosho ziko kwa wakulima, kwa sababu wafanyabiashara wamekwenda kushindwa kuzifuata zile korosho kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ni kweli kabisa, nakubali kwamba mwaka huu tumekumbwa na mafuriko, lakini haya mafuriko yamekuja wakati tayari sisi tumeshaathirika. Kwa hiyo naiomba serikali kuangalia hizi barabara zinazounganisha wilaya na makao makuu ya mkoa. Sisi kuna barabara ya Nachingwea Liwale ambayo inakwenda moja kwa moja inapitia Masasi mpaka Lindi. Hiyo barabara Haijajengwa, na mimi huu ni mwaka wangu wa nne au wa tano niko hapa naizungumzia hiyo barabara. Mheshimiwa Waziri, tafadhali hebu tuokoe sisi watu wa Liwale, tuone na sisi tuko Tanzania. Jambo jingine, kuna barabara ya Nangurukuru Liwale. Hii barabara kwa Liwale ndio barabara ya kiuchumi. Barabara hii ndio inayopitisha korosho, inayopitisha ufuta, na ndio barabara hasa sisi ambao watu wa Liwale tunaweza kusema kwamba sasa tumefunguka, tumetoka kisiwani. Maana hivi ninavyosema, barabara hii Nangurukuru Liwale tangu mwezi wa 10 imejifunga. Na hii barabara yetu Nachingwea Liwale nayo inapita kwa kulala magari njiani mara, mara, mara nyingi. Kwa hiyo uone ni namna gani umuhimu wa barabara. Nazungumzia umuhimu wa kuunganisha wilaya zetu na barabara za mikoa. Lakini kwenye hii sera ya kuunganisha mikoa, bado mkoa wa Morogoro na mkoa wa Lindi haujaunganishwa kwa barabara. Hata kwa barabara ya changarawe hakuna. Na kuomba Mheshimiwa Waziri uone namna kuunganisha mkoa wa Lindi na mkoa wa Morogoro. Lakini vile vile sisi bado mkoa wa Lindi unaweza vile vile kuunganishwa moja kwa moja na mkoa wa Ruvuma kwa kupitia wilaya ya Liwale. Sasa hivi ukiulizwa unaambiwa mkoa wa Lindi tayari tumeunganisha na Ruvuma kupitia barabara inayopita Mtwara. Lakini mjue kwamba hiyo barabara ni kwamba lazima uende Mtwara ndipo uende Songea. Lakini iko barabara fupi kabisa inayotoka Lindi inakwenda moja kwa moja Liwale. Naomba kusema hayo machache, naunga mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa.